Kwenye msupa anani halipo kizembea ni mabua, piga hata dua, ongezea na kuua, mistari inatua kakatue za komando.
Nafikiri many of you know what libations is, kwa sababu when you lose one of your homies, you might pour beer, you might pour wine, you might pour maziwa, huh? Na maji pia, huh? This is very, very important to honor our ancestors. Na kumwambia sisi hatujasahau. Hatujasahau their sacrifices, their example, na kila kitu. But it's very, very important to call their names out, huh? So we don't forget. Sio mzuri, kama unafanya transition yako, you want everybody to remember you, right? Yeah. Yeah, that's right. So usisikie aibu. Don't be shy when you call out the name of your ancestors. I'm going to start by pouring libations. Halafu, our MC for today, Sight More, ataanza. Huh? And then we got our DJ over here. Yes, yes. And so atakwambia kitu tutafanya leo. Tuna pour libations kwa the Orisha. Orisha are nature forces in the world. And we give thanks to our ancestors, we give thanks to the Creator, huh? And to nature. So I pour libations to the east. That's the east where Kilimanjaro is. To the west, that's where Mount Meru is. To the north, y'all come on, karibuni. Karibuni kaa. To the north, huko, and to the south, the four points on the earth. Huh?
Call them out. Call them out. Call them out. Yes. Call them out. Yes, yes. Call them out.
If there's anyone in the house want to share anything, like a word, speak about anything kuhusiana the whole community and the whole vibe, if you feel it, anything, you're welcome for some words, please. Karibu.
Mimi ni Charlotte Hill O'Neal, AKA Mama C. Huh? Na mimi ni musician, ni poet. I do film with my brothers. What else? Script writer. I'm a wife of 56 years. Yes. And I'm a mother. Huh?
Mimi naitwa John Kweka, AKA Chakalito. Mimi natokea Singisi, lakini nimepita mapito ya Kijenge ya Juu. Kwa hiyo mimi ni Mtengwa, proudly Mtengwa. Yeah.
This is my third trip to Tanzania.
Yeah.
This is home.
That's right.
I live here.
Yes, yes.
She stays with me when she's in the States. She stays with Hazel when she's in the States.
Yeah.
We're just like family.
Family. Yeah.
And so, as usual, it's great to be here again.
Watengwa's in the house, y'all. I'm a bibi ya Watengwa and proud.
Mama, do you remember Arusha? Make some noise for Mama C once again.
Habari jamani. Kwema. Hii ni nyumbani, hapa ni nyumbani kwangu. Nakumbuka miaka ya nyuma, imeshapita kama miaka 10. Kwa tunakuja sana hapa na kitu kama hichi sio mara ya kwanza nafikiri mama kuanzisha hapa. Ni amerudia tena kwa mara nyingine tena, ila nafurahi sana amefanya kitu kizuri kwa sababu pia ametukutanisha watu wote. Hapa kuna watu ambao miaka mingi sana, wengine ambao sijaonana nao, nimefurahi kuwaona pia. Lakini pia mimi nita share personal story yangu kwa kifupi kuelezea kuhusiana na mapito niliyopitia mpaka nilipofikia hapa. Kwanza mimi nimekuwa nikifanya mziki na Watengwa kwa miaka mingi. Nimekuwa na kina Chindo, kina JCB na baadhi ya washikaji hapa ambao wapo wanaonifahamu.
Lakini pia ndoto zangu mimi zilikufa kuhusiana na swala la muziki, nikaamua kuachana na muziki kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hivyo niliamua kuachana na muziki kwa sababu sikuweza tena kuendelea. Niliishi nikitumia dawa za kulevya kwa miaka mingi. Lakini leo pia na shukrani sana naweza kusimama mbele yenu hapa, kwa sababu pia ni mtu ambaye nakumbuka nilikuwa sina uwezo wa kusimama hata mbele ya mtu mmoja tukaongea kitu ambacho kinaeleweka. Nilikuwa ni mtu ambaye sina uwezo wa kusimama mbele yenu hapa nyinyi wote. Nilikuwa sina uwezo huo, lakini leo hii kupitia pia recovery nilionayo na ujasiri wa kusimama mbele yenu ni kitu ambacho pia kwa miaka mingi nilikuwa nikisimama na mtu najua labda ni kumpiga mzinga, kumuomba hela ama nataka nimuibie, lakini leo hivyo siko hivyo. Nashukuru kwa hiyo.
Shukran sana brother. Ase kwema ase. Mimi pia niko na shukrani sana na Mungu kwa sababu unajua kuna kuwa hai na kuishi. Mimi mwenyewe nimepitia mapito, we share the same story. Sisi tunafanana na brother. Mimi maisha yangu yalihusisha hadi uhalifu, kwenda majela kila siku, mwisho kufungwa. Nilishawahi kufungwa. Nilifikia mahali mimi naua chawa. Yaani kwenye belti za mkanda huku ilikuwa chawa kila mahali. Boksa yangu chawa. Yaani unaweza kaniona ni mtu, lakini nilikuwa naishi kama mnyama. Imani yangu ilivunjika vunjika, ule uwezo wa kujihisi kama binadamu ulipotea. Yaani normal kufaga kama amebakiki poa. Yaani mimi nilikuwa naweza akaja rafiki yangu kutoka mbali, katoka safari. Amekuja kwangu. Yaani mimi nilikuwa siangalii rafiki yangu. Naweza nikachukua simu afu kimeno meno. Nikamsearch, nikachukua hela ambazo anazo zote, nikachukua simu kila kitu afu nikamkimbiza. Umeona hii? Hii ni operation, sawa? Hii ilitokana na matumizi yaliyopitiliza ya madawa ya kulevya. Nilipata intestine perforation, utumbo wangu ulitoboka. Namshukuru Mungu tu sikukatwaga wala na kuunganishwa, lakini ulitoboka. Kwa hiyo tayari mimi ni mtu ambaye tayari nilishakufaga. Kwa hiyo leo mimi simshukuru Mungu kwa kunifungulia mlango wa peponi. Mimi namshukuru Mungu kwa kunifungulia mlango wa motoni na kunitoa nikiwa salama.
Make some noise for the brother, please.
Mimi naitwa Ray, lakini nafahamika zaidi kama Deep Focus The Fox, Blacklist member. Na mimi nimetumia drugs pia miaka mingi mingi mingi. Story ni ndefu, yani sitaweza kuongea sana maana ni ndefu. Story ya miaka 12 na mambo mengi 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 mengi. Lakini kwa sasa hivi wote tupo clean miaka mingi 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 mingi, na tulipoteza vitu vingi, familia, jamii, au sio? Na inaanza kama masiara tu, lakini mwisho wa siku yani unafika mahali wewe mwenyewe unashangaa, yani unajishangaa namna maisha yako mahali yamefikia. Unaelewa? Yani unajistaajabu wewe mwenyewe kwamba leo nimefika stage hii. Mbona sijawahi kufikiria kama naweza nikafika stage hii. So ni watu ambao tuliacha kila kitu. Story zetu na ya Jako zinafanana.
Kwa kumalizia kwa uchache, sisi pia tumelelewa hapa na mama kuanzia tukiwa wadogo hivi. Hicho ni cha kwanza. Pia tumejifunza vingi kuhusiana na music hapa UAACC. Alafu kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi, sasa hivi sisi Mungu ameweza kutuokoa. Unajua leo ukitolewa shimoni, sharti na wewe pia utoe wengine shimoni, sio? Sisi tulifungua taasisi. Brother yangu hapo Rainsford ndo founder wa taasisi. Mimi ni general manager. Tuko na compound mbili Usa River. Na Jacobi naye pia amefungua taasisi, anasaidia vijana ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vilewesho. Kwa hiyo na wewe ukijiona una relate kwa namna moja au nyingine, kuna namna nao unaona maisha yako kuna vitu huwezi ukayamudu, ni unmanageable kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao unaishi wewe, basi tayari ujumbe wa matumaini tosha tumeshakubebea siku ya leo.